Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa khatamal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, ndugu zanguni watazamaji wa An-Nuur TV, karibuni sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Utakuwa nami Al-Imam Shabani Mponda, na kwa leo tutazungumzia uharamu wa kupiga ngoma. Uharamu wa kupiga ngoma ambazo wazungu wanaita drums. Uharamu wa kupiga ngoma. Ndugu zanguni watazamaji, imepokewa hadithi na Abu Daud na Imamu Ahmad wa ghairuhuma na wengineo katika wapokezi wa hadithi kutoka kwa Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma qal, amesema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha harrama alaykumul khamra wal maisir wal kuba. Naam, ndugu zanguni watukufu wa Islam, Mtume anasema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, harrama alaikumu, amewaharamishia alkhamra, kwanza ulevi, walmaisir, na kamari, walkuba, na ngoma. Kuba maana yake ni drums, yani ngoma. Ndugu zanguni watazamaji, hadithi hii imesimuliwa na Ibn Abbasi radhiyallahu anhuma. Kama tulivyosema, Ibn Abbasi ni mtoto wa ammi wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam, yani ni mtoto wa baba yake mdogo Bwana Mtume Muhammad ambaye ni Abdul Muttalibi, ambaye ni ammi wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na huyu Ibn Abbasi, ndugu zanguni, amepokea hadithi nyingi sana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Takriban Ibn Abbasi amepokea hadithi 1660. Ni hadithi ambazo zimepokewa na Ibn Abbasi, miongoni mwayo ni hadithi hii ambayo tumeisimulia. Na alikuwa muhadithu, faqihun, hafidhu wa mufassiru. Ibn Abbasi huyu ambaye ametusimulia hadithi hii alikuwa ni bingwa wa hadithi, alikuwa ni bingwa wa masomo ya fiqhi, na alikuwa ni hafidhul Qur'ani, lakini kadhalika alikuwa ni mufassiru mkubwa sana wa Qur'ani. Amekufa sahaba huyu wakati amekufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akiwa na umri wa miaka 15. Ndiye msimulizi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inayosema inna Allaha harrama al-khamra wal maisira wal kuba, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu ameharamisha ulevi, ameharamisha kamari na ameharamisha ngoma. Yani Mwenyezi Mungu ametukataza kufanya haya mambo. Na ukisikia jambo ni haramu, maana yake jambo hilo ukilifanya unapata madhambi, na ukiliacha unaandikiwa thawabu na malaika watukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni watazamaji, tumejifunza nini katika hadithi hii fupi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jambo la kwanza ambalo tumejifunza katika hadithi hii ni taharimu alkhamru, ni uharamu wa ulevi. Uharamu wa ulevi ni katika jambo la kwanza ambalo tumejifunza katika hadithi hii. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza katika sura ya pili aya nambari 219. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza maswahaba zako kuhusiana na ulevi na kamari. Yani kuna maswahaba Walimwendea Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam kumuuliza kuhusiana na ulevi na kamari. Je, ni halali haya mambo kuyafanya au ni haramu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam awajibu masahaba, awaambie fihima ithmun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala awajibu masahaba, awaambie katika ulevi na kamari kuna madhambi na manufaa kwa watu, lakini madhambi yake ni makubwa. Yani madhara ya ulevi na kamari ni makubwa kuliko manufaa yake. Na katika Uislamu, ndugu zanguni watazamaji, jambo lolote likiwa lina madhara makubwa kuliko manufaa, jambo hilo linakuwa ni haramu. Jambo lolote katika Uislamu likiwa lina madhara makubwa kuliko manufaa yake, jambo hilo linakuwa ni haramu. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo tumejifunza katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni uharamu wa ulevi. Lakini jambo la pili tumejifunza at-tahrimul maisir, uharamu wa kamari, uharamu wa kucheza kamari, ambayo hivi sasa wameitunga jina, wanaita bahati nasibu, wanaita bahati nasibu. Ndugu zanguni watukufu wa Islamu, kamari ni haramu. Kamari, kucheza kamari kwa ushahidi wa sura ya 5 aya ya 90 ni haramu. Tena ni kamari za aina zote Mwenyezi Mungu amekataza, kwa sababu leo kuna aina nyingi. Kuna kamari za karata, kuna kamari za mpira, kuna kamari za pool table, kuna kamari za drafti, kuna kamari za bao. Yani unaweza ukawakuta watu wametulia wanacheza bao, ukahisi kwamba wewe mwenzangu na mimi ukahisi kwamba wanacheza bao la kawaida, lakini maal asafi shadidi, kwa masikitiko makubwa wale watu wakawa wanacheza kamari. Ni jambo la haramu, hususan katika kipindi kitukufu kama hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sio tu ndani ya Ramadhani, na sio tu ndani ya kipindi kama hiki cha mtihani mzito ambao Mwenyezi Mungu ametupa wa balaa hili la korona, bali hata baada ya kuisha kwa Ramadhani ni haramu Muislamu na hata asiyekuwa Muislamu kucheza kamari. Kwa hivyo jambo la pili ambalo tumejifunza katika hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, ambapo Mtume anasema inna Allah harrama al-khamra wal maisir, Mwenyezi Mungu ameharamisha ulevi na kamari. Maana yake hata nje ya mwezi wa Ramadhani ni haramu kucheza kamari, hususan kwa Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu. Lakini jambo la tatu ambalo tumejifunza katika hadithi yetu hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni taharimu dharbul kuba. At-tahrimu dharbul kuba ni uharamu wa kupiga na kucheza ngoma. Ni haramu ndugu zanguni kupiga ngoma, ngoma ya kabila lolote lile, maana kuna kila makabila yana ngoma zao. Wazaramo tuna ngoma zetu, kuna wenzetu watu wa Tanga wana ngoma zao, kuna watu sijui wa kusini huko wa Makonde wana ngoma zao, kuna watu wa Morogoro. Ni ngoma aina zote ni haramu. Tumejifunza kwa ushahidi wa hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Na watukufu ndugu zanguni Waislamu, kwa nini isiwe haramu kupiga ngoma hali ya kuwa hawa waimbaji wa katika hizo ngoma wenyewe wanaimba matusi, hawa wachezaji wanacheza uchi, tena mbele za watoto wadogo. Mbele za watoto wadogo utakuta kina mama wanacheza uchi au kina baba ambao ndio waimbaji wanaimba matusi. Kwa nini basi ngoma isiwe ni haramu? Kwa nini isiwe ni haramu? Kwa hivyo ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Na narudia tena, ngoma ni haramu si tu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali hata nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haramu, kwa sababu ni katika kazi za sheitani. Na yoyote mwenye kufanya kazi ya sheitani, maana yake yeye na sheitani watakuwa pamoja katika shimo la moto wa Jahannam.
Mwenyezi Mungu atukinge sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na balaa la moto wa Jahannam. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, na wahusia na kuihusia nafsi yangu, tumuogope Mwenyezi Mungu, tuiogope siku ya Kiyama na tuachane na ulevi, kamari na ngoma, na hata kusikiliza kadhalika. Ngoma ni haramu, kucheza ni haramu, kupiga ni haramu. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.